Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Muziki wa Afrobeat bado unachukua nafasi kubwa sana kiulimwengu baada ya mwaka huu 2022 kuwepo kwa category ya US Afrobeat Chart on Billboard. Tegemea mengine makubwa upande wa tuzo za Grammy, ambapo imetajwa kwamba huenda kukawepo na consideration ya kuwepo kwa category ya Afrobeat kwenye tuzo hizo kubwa za kimuziki ulimwenguni. CEO, Chief Executive Officer wa Recording Academy, waandaaji wa tuzo hizo Grammy, yupo nchini Ghana kwa ajili ya shughuli za kujifunza mambo mbalimbali, muziki wa Ghana, the way ambavyo unasambaza muziki, utengenezaji wa pesa na experience ya muziki wa Ghana. Na alipotua nchini humo, alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari, CEO huyu aitwaye Harvey Mason Jr. akasikika akisema kuwa tayari amekwisha kufanya mkutano na viongozi wa Afrobeat community ikiwemo producers, waandishi na hata executive, na kuwa bado kuna kitu anakitengeneza kwa ajili ya kuja na category ya Afrobeat upande wa tuzo hizo za Grammy katika miaka ijayo. CEO huyu amesema kuwa kumekuwepo na matamanio makubwa sana na mipango ya kuhakikisha kuwa kategori hiyo ya Afrobeat kwenye tuzo hizo inajumuishwa na ni lazima wafuate taratibu mpaka pale ambapo watakuwa wamefikia hatua za mwisho. Kwenye maelezo yake akasema kwamba yeye hana mamlaka ya kutoa maamuzi moja kwa moja kwamba hivi karibuni tu kitendo hicho kifanyike, yani kwamba kategori ya Afrobeat, muziki wa Afrobeat kuwa included kwenye tuzo hizo, lakini watakaa kama kamati, yani Recording Academy, na kufuata taratibu na kisha kuja na maamuzi ya mwisho. Mason Jr. yupo Ghana na imekwisha kuripotiwa kuwa safari yake kutoa Ghana ni kujifunza mambo mbalimbali upande wa muziki, kuangalia ukuaji wake, lakini pia the way ambavyo wasanii wanafaidika. Na kwenye moja event ambayo alihudhuria, alipohojiwa na waandishi wa habari ya kuwa ni kitu gani ambacho wanazingatia sana upande wa wasanii kujumuishwa kwenye categories mbalimbali upande wa tuzo za Grammy na hata kushinda, na akasema kuwa ili mshiriki ama msanii aweze kushiriki kwenye tuzo za Grammy, kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kukizingatia ni kuwa anatakiwa kuwa na mwakilishi upande wa bodi ya waandaji wa tuzo hizo za Grammy, na kuwa kazi zake za kimuziki zitakapokuwa submitted atakuwa considered kwenye categories husika, na kuwa upande wa ushindi awazingatie ukubwa wa msanii, lakini pia streams, yani kwamba wanakimbiza kwa streams ama kazi zako zimekuwa na mapokezi makubwa sana, lakini wanachozingatia kama bodi ni mshiriki, yani mwakilishi mmoja na mwingine, pale ambapo wanazisikiliza kazi ambazo zimetumwa na kudecide ipi ikiwa kwenye category gani na ipi ibuke mshindi kwenye category fulani, na sio vile ambavyo imekuwa kidhaniwa kwamba consideration kubwa sana ni the way ambavyo msanii fulani amefanya vizuri sana kupitia kazi ama amekuwa na upepo mzuri sana kwa mwaka husika. Msikie hapa, hii hapa ni SNS Manager.
A Grammy, first you have to understand that the only way to win is to have the membership of the Academy vote for you. In order to be a member of the Academy, you have to be a professional working in music in the United States. For now, the United States. Hopefully we grow that. But right now, if you're a working professional in the United States, you can become a member of the Recording Academy. Once you're a member of the Recording Academy, all the music gets submitted, the members listen to it, and they evaluate it on the quality of the art. Not the sales, not the streams, not how many fans, not how many followers, but purely on the opinion. And it's very hard, as you all know, because it's subjective. There's no best song or best record. It's just the opinion of the membership in that particular year. That's how you win a Grammy. That's it. The voters vote. There's no committees. There's no journalists. There's no labels. It's music professionals voting for their peers, period.
Thank you very much. That's clarity.
Do we have any possibilities of having a category on the Grammys?
We just had a meeting literally about 6 or 7 days ago with leaders from the Afrobeats community. We call them listening sessions. As similar to what I'm doing here, we want to get word from experts. So we called in producers, songwriters, artists, executives, and we had a session, a virtual listening session, where we heard from Afrobeats creators and just talked about what are the different subgenres, what are the needs, what are the desires. And my goal is to make sure we represent all genres of music, including Afrobeats, at the Grammys, but it has to be done properly. I don't decide categories. The categories are decided by proposals submitted by members. So the members can say, Harvey, I want an Afrobeats category. They write the proposal, it comes into the Academy, gets voted on, then we'll have it. So that process is started now. I think the listening session last week was very important, very valuable, and a step towards that happening.
Oh, amazing. Oh, amazing. Thank you.
Thank you so much.
Thank you.